Zako nainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu. Mwite Baba ye, Baba ye, mwite Baba, kuna kama wewe. Mwite Baba, Baba ye, mwite Baba ye, Baba ye, Baba ye, mbele zako nainama, hakuna kama wewe, mikono yangu nainua, hakuna kama wewe, mbele zako nainama, nainama mbele zako, mikono yangu nainua, mikono yangu nainua, mwite Baba, Baba ye, sema Baba ye, Baba, Baba, mbele zako nainama, hakuna kama wewe, mikono yangu nainua, hakuna kama wewe. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tunakuinamia Baba, nakuinamia Yahweh, nakuinamia Jehova, nakuinamia Mfalme, nakuinamia Jehova Shama. Hallelujah, hallelujah. Kama sio wewe, ningeitwa jina gani mimi Seki? Kama si wewe Jehova, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, tungekuwa wapi Yahweh? Kama si nguvu zako Baba, tungeitwa nani Yahweh? Umejawa na rehema na huruma nyingi kwetu, umejawa na rehema na huruma nyingi kwangu. Kama si wewe, kama si wewe, kama si wewe, kama si wewe, umejawa, umejawa, Umejawa na rehema, na rehema tele. Kama si wewe,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
kama si wewe,
Sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
umejawa,
Umejawa na rehema, na rehema tele.
umejawa, umejawa, umejawa.
Umejawa na rehema, rehema tele.
Hebu inua sauti yako pamoja nami, mshukuru Mungu jioni ya leo, na usikubali kunyamaza. Mwambie Mungu, ninakushukuru, asante, umenilinda, ulikuwa pamoja nami mahali mahali, umetembea pamoja nami Jehova, umeniepusha na ajali, umeniepusha na kifo na kaburi. Lakini Mungu, jioni ya leo tena umeniita kwenye nyumba yako na uso wako, nami nakurudishia sifa na heshima na utukufu. Inua sauti yako pamoja nami tumshukuru Mungu tena jioni ya leo. Baba mwema, Jehova mfalme, katika damu ya Yesu na jina la Yesu tunaliinua jina lako, tunalitukuza na kulibariki e Bwana. Asante Yesu, maana umekuwa mwema katikati ya maisha yetu tangu ulipoitwa leo e Bwana, kwa masaa na majira na dakika zake e Bwana. Ni wewe Yesu umetembea pamoja nasi, umetangulia kuvuka mbele yetu na umehesabu hatua zetu e Bwana. Ulikuwa pamoja nasi katikati ya familia zetu, ulikuwa pamoja nasi katikati ya kazi za mikono yetu e Bwana, ulikuwa pamoja nasi katikati ya afya zetu. Lakini Mungu, imekupendeza tena jioni ya leo umetuita kwenye nyumba yako na uso wako, nasi e Bwana, kwa majina yetu na kwa nafsi yetu tumeisikia sauti yako, nasi tumetii e Bwana. Tunakurudishia sifa na heshima na utukufu. Asante kwa ajili ya afya e Bwana, asante hata kwa ajili ya uhai. Mungu mwenye nguvu, mtakatifu sana Jehova, jioni ya leo e Bwana tunalialika nguvu zako za mbingu za mbingu mfalme, na zikashuke katikati ya ibada hii e Bwana, kila mmoja kwa majina yake na kwa nafsi yake ambaye amefika katikati ya nyumba yako, na wale ambao wanatusikiliza mahali mahali kwa njia mbalimbali, damu yako na mkono kwa kuume e Bwana, na uende pamoja nao, uwaguse kuanzia utosi wao mpaka uwayo wa miguu. Damu yako ikapite kwenye nyama na mishipa na chembe za damu, wale wenye majeraha na magonjwa na maumivu mbalimbali e Bwana, wale wanaotumia dawa mbalimbali, damu yako Yesu ya thamani, damu yako ya Pasaka, damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu inanena mema kinyume cha mabaya yote, na ikanene mema juu ya watu wako jioni ya leo, katika damu ya Yesu na jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jehova, ninaomba kwa ajili ya ibada hii, nguvu yako e Bwana isimame katikati ya ibada hii, na ukafungue watu wako na ukawaponye na ukawabariki e Bwana. Mkono kwa kuume na uende pamoja nao, gusa afya zao, gusa familia zao, gusa maisha yao na mahitaji yao e Bwana, na lolote wanalomba kwa jina lako Yesu jioni ya leo, na ukasikie na ujibu maombi yao. Asante Yesu, maana uko pamoja nasi, utatufundisha e Bwana, utatuelekeza, utafungua akili zetu, utafungua na maarifa yetu na mioyo yetu e Bwana iliyokuwa na giza na mashaka na hofu. Jioni ya leo e Bwana tutakuona waziwazi kwa macho ukituhudumia. Nami e Bwana ninaomba, ninaamini uko pamoja nasi, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite, usinipite Yesu,
Katika uwepo wa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya jioni hii ya leo. Namshukuru pia Mungu kwa nafasi ambayo amekupa. Amekuita kutoka mahali mahali tena jioni ya leo, na umesikia sauti ya Mungu ukafika tena kwenye nyumba yake. Na kabla kumkaribisha mtumishi wa Mungu kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu jioni ya leo, nipende kuweka matangazo machache mbele yenu. Tangazo la kwanza, tutakuwa na t-shirt zenye ujumbe wa neno la kinabii, start your impossible, just do it impossible, na CD na vitabu mbalimbali vitapatikana pale kwenye jengo la Kitega Uchumi pale nje. Lakini pia tangazo la pili, kwa umuhimu wake na tamani sisitizie, kesho ni Jumatano, Jumatano ya Majivu, tutakuwa na ibada saa 12 jioni, na ibada hii itakuwa ni maalum, itakuwa ni ibada ya maombi na maombezi. Walete wagonjwa mbalimbali, wenye shida mbalimbali, ndugu jamaa na marafiki, usipange kukosa. Na ikimpendeza Mungu, mchungaji Daktari Eliona Isaac Kimaro atakuwa mhubiri. Kwa hiyo nikukumbushe na nikualike na nikukaribishe tena kwenye ibada ya kesho Jumatano ya Majivu. Na ikimpendeza Mungu, kwa siku 40 tutakuwa kwenye mfungo wa aina mbalimbali. Kwa namna yoyote ile ambayo Mungu atakushuhudia, tutatembea kwenye mfungo wa siku 40. Lakini kesho usikose ibada maalum, ibada ya Jumatano ya Majivu, ibada ya maombi na maombezi. Wagonjwa na wenye shida mbalimbali watakuwepo. Lakini pia kwaya mbalimbali za usharika zitakuwepo, ikiwepo kwaya yetu ya matarumbeta pia itakuwepo, na tutaingia ibadani kwa maandamano. Bwana Yesu asifiwe. Nimeeleweka kwa tangazo la kesho Jumatano ya Majivu, ibada itaanza saa 12 jioni. Basi kwa matangazo hayo machache, nichukue nafasi hii nimkaribishe mtumishi wa Mungu Mchungaji Sitta kwa ajili ya kile ambacho Mungu ameandaa atupe jioni ya leo. Mshangilie Yesu tena na makofi mengi. Amen.
Haleluya. Haleluya. Pungiane mkono tena namna hii, ishara ya kwamba tuko pamoja. Nitumie nafasi kumshukuru Mungu wa mbingu na nchi, Baba yetu ambaye anatupa neema ya kuwepo. Sio kwamba sisi tuna akili mno, ni kwa sababu ya neema yake peke yake. Niombe ufungue Biblia yako kwenye kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu sura ile ya 5 kuanzia mstari wa kwanza na mpaka mstari wa 9. Yohana Mtakatifu sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 9. Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9, neno la Mungu linasema: na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Tuombe. Baba, asante kwa neno hili. Ninaomba uwe nasi mwanzo na hata mwisho. Amen. Naomba usimame juu. Alafu praise niwakaribishe hapa mbele mje. Simama kwa miguu yako ikiwa hauumwi. Tutamwimbia Mungu huu wimbo. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Unafanya mambo ambayo haufanani. Yes.
Wewe ni Mungu mtuliza bahari,
Imba wimbo huu kwa kumaanisha.
hafananishwi na kitu kingine, si mwepesi wa hasira, unagaili mabaya Yesu, hafananishwi na kitu kingine.
Yes.
Wewe ni Mungu mtuliza, haufananishwi, si mwepesi wa hasira, unagaili, haufananishwi, unafanya mambo Wanaimba haleluya, maserafi makerubi wanaimba haleluya, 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 haleluya. Maserafi wanaimba, maserafi wanaimba.
Wanainama mbele zako, wanasujudu,
Jina lako
wanainama mbele zako, wanasujudu,
wanasujudu jina lako
wanainama
mbele zako wanasujudu jina lako, wanainama mbele zako, wanasujudu jina lako.
mbele, wanainama.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu, sema Bwana Yesu, wewe ni Mungu, ulikuja hapa duniani kwa ajili yetu. Tunapopita wakati mgumu, wewe uko pamoja na sisi. Tunapopitia shida mbalimbali, Bwana Yesu uko pamoja na sisi. Tunapokataliwa na jamii, Bwana Yesu uko pamoja na sisi. Tunapoingia kwenye majuto, Yesu uko pamoja nasi. Yehova mfalme wa falme, tumekusanyika mahali hapa e Bwana, sio kwa bahati mbaya, tumekuja kukuabudu wewe, tumekuja kukuabudu wewe katika roho na kweli.
Tunajiungamanisha na madhabahu yako, madhabahu yako hii ya dunia nzima, ili kusudi Bwana utuhudumie maishani mwetu, ikiwa ni nguvu za giza, maroho ya kichawi, maroho ya manuizo yaliyohudhuria mahali hapa, tunayapiga kwa jina la Yesu. Shetani na maajenti wako, achia maeneo haya. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya Yezebeli uliyehudhuria hapa, toka, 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 toka. Roho ya kutokuwa msikivu, toka, achia, toka, achia. Roho mbaya zilizoshikilia nafsi yangu, nafsi yangu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Amen. Amen. Pige Yesu makofi mengi mengi, na kisha waweza kuketi. Nitumie tena nafasi kuwakaribisha ninyi wote mliofika mahali hapa kwa ajili ya ibada hii ya masifu ya jioni, na ikiwa ni leo ni siku ya pili tangu limeanza kusimama kuleta habari njema za ujumbe wa neno la Mungu. Lakini nitumie nafasi kuwakaribisha walioko kwenye mtandao na wanaotusikiliza kwa njia ya Upendo Radio, lakini wanaotufuatilia pia, wanaotusikiliza na kututazama kwa njia ya Upendo TV na online TV. Ndugu zangu, mabibi na mabwana mliofika hapa, wiki hii yote tumetembea tangu Jumatatu, tumetembea na kichwa kinachosema Escaping from Disasters, kukwepa majanga. Lakini nimeendelea kufundisha asubuhi jana na jioni ya jana, tuliona kwa habari ya mashauri ya Dothani. Sema mashauri ya Dothani. Kwa wale ambao walikuwepo, tulizungumza mambo kadha wa kadha, na niweza kuwaelekeza na kuwaonyesha, ingawa kwa ufupi sana, kwa sababu ni somo refu mno. Lakini leo asubuhi kwa neema ya Mungu nilifundisha kichwa kingine kidogo kinacho sapoti kichwa kikubwa ambacho ni Escaping from Disasters, lakini chenyewe kilikuwa kinahusu usinipunguzie mwendo. Sema usinipunguzie mwendo. Na tulikuwa tunamwangazia mama mmoja, mama wa Shunemu ama mama wa Shunami, ambaye alikuwa na majanga ya kwake, lakini tuliona kwa asubuhi kwamba alikuwa na tabia kadha wa kadha. Mmojawapo alikuwa ni mtu wa Mungu, alikuwa anampenda Mungu, lakini vile vile tuliona kwa wale walikuwepo asubuhi kwamba aliweza kufanya huduma ya kuwatunza watumishi wa Mungu akina Elisha pamoja na Gehazi. Lakini sitaendeleza hilo somo. Niombe saizi niweke tena kichwa kingine kidogo ambacho jioni hii kwa neema ya Mungu, Mungu amenipa neema ya kuweza kuzungumza na wewe peke yako. Na kichwa hicho kinaitwa Delayed but not denied. Delayed but not denied.
Kucheleweshwa si kukataliwa. Sema kucheleweshwa si kukataliwa. Na mistari ambayo nitajikita kwayo kuielezea, mojawapo ni mstari wa kutoka Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9, nimekwisha kuisoma. Lakini Nyakati wa Pili 7:14 mpaka mstari wa 15, ambapo Biblia inazungumza kwa habari ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuacha njia zao mbaya, Mungu ameahidi kushuka na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mstari mwingine wa kusapoti ni kutoka kwenye kitabu cha Waebrania sura hiyo ya 11 na mstari mmoja peke yake. Na mstari huu mara nyingi unazungumza ya kwamba imani, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tuusome huo mstari kwa pamoja. Mara nyingi ni mstari ambao umezoeleka sana. Lakini mstari wa mwisho ambao nitajikita kwao ni kitabu kile cha Petro wa pili, Petro wa kwanza, samahani. Katika Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 na hata mstari wa 7, na ambao na wenyewe unasapoti mafundisho haya. Kwa hiyo baada ya kusema hiyo na kutaja hayo maneno, naomba niseme mambo machache kabla sijafafanua na kabla ya kuanza kukueleza nina maana gani ninaposema ya kwamba kucheleweshwa si kukataliwa. Niseme kwanza kwamba mara nyingi kucheleweshwa si kunyimwa. Kucheleweshwa si kunyimwa. Sema kucheleweshwa si kunyimwa. Tena kucheleweshwa si kunyimwa. Na tena kucheleweshwa si kunyimwa, lakini tena kungoja huleta kuzaa. Na vile vile katika swala la kucheleweshwa kuna kitu kinaitwa uvumilivu, na kuvumilia huzaa kukomaa. Sema kuvumilia huzaa kukomaa. Rudia tena, kuvumilia huzaa kukomaa. Lakini sentensi nyingine ambayo nimeiona inafaa, heri kukomaa kuliko kuwa mtoto. Mwambie jirani yako, heri kukomaa kuliko kuwa mtoto. Mwambie kwa furaha, heri kukomaa kuliko kuwa mtoto. Kwa nini nasema hivyo? Ya kwamba wako watu ambao ni watu wazima lakini stili bado ni watoto. Wana miaka mingi, wamekomaa umri, wamekomaa, wengine wana mvi nyeupe, lakini matendo yao wanayoyafanya ni ya kitoto. Narudia kusema hivi, kukomaa, unaweza ukawa na umri mkubwa, lakini wakati watu wakikuangalia, matendo yako, mambo unayoyafanya hata kwenye jamii ya kwako hayaendani na ule ukubwa na umri wa miaka ulio nayo. Lakini nikachukua quotation ya mtu mmoja anaitwa Ben Carson. Ben Carson aliwahi kusema hivi, kupitia kufanya kazi kwa bidii, uvumilivu na imani kwa Mungu. Asante, mmeniwekea hapo. Naomba tuisome wenyewe ili kusudi tuelewe vizuri.
Kupitia kufanya kazi kwa bidii, uvumilivu na imani kwa Mungu, unaweza kuziishi ndoto zako. Turudie kwa pamoja. Kupitia kufanya kazi kwa bidii, uvumilivu na imani kwa Mungu, unaweza kuziishi ndoto zako. Haleluya. Mtu mmoja aseme amen. Watu wawili waseme amen. Na watu wote waseme amen. Kupitia kufanya kazi kwa bidii, uvumilivu kwenye hiyo kazi unayoifanya, lakini imani pia kwa Mungu kunaweza kukusaidia kuweza kuziishi ndoto zako, ama kwa lugha nyingine kunaweza kukakusaidia kuyafikia malengo uliyojiwekea, ama kuzifikia ndoto, ama kufikia hatima ya maisha unayoyatamani hivi leo. Kisha punga mkono wako namna hii. Huyo ni Peter, huyo ni Benny Carson. Lakini haishi hapo tu. Waswahili wanasema mvumilivu hula nini? Mbivu. Na kama unataka kufanikiwa maishani mwako katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, lazima ujue unachokihitaji kwenye maisha ya kwako. Jamii ya watu wengi, kwa sababu niko Tanzania, hata Afrika nzima na duniani kote, usichojua unachokihitaji iwe kwenye ulimwengu wa roho ama wa mwili ni bure. Kwa mfano, mwanafunzi anayesoma bila kujua anasoma kwa sababu zipi, ni rahisi kufeli. Mtu anayeolewa ama anaoa bila kuwa na malengo, bila kuwa na project kwenye marriage, afanya kitu bure. Sema kitu bure. Na watu wa namna hiyo wanasumbua jamii ya leo. Ndio watu ambao hawajui hata kuingia kwenye ndoa ni lazima uwe unajua kusudi la Mungu kwenye hiyo ndoa. Haleluya. Mtu mmoja aseme amen na mwingine aseme amen. Nimesoma vitabu mbalimbali, lakini ukisoma kitabu kile cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza ambao mara nyingi tumeuzoea, unasema imani ni kuwa na nini? Na hakika bayana ya mambo yanayotarajiwa. Asante. Basi imani ni kuwa na hakika kwa mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyofanya nini? Yasiyoonekana. Nisikilize. Baada ya kusoma huu mstari nikagundua ili utoboe kwenye hali ya kimaisha ya kibinadamu ama kwenye hali ya maisha ya kiroho, kuna mambo unatakiwa kuyajua. Jambo la kwanza, kama unaandika, jambo la kwanza ni lazima uwe na imani kwa Mungu. Lazima uwe na imani kwa Mungu. Sema imani kwa Mungu. Imani kwa Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Namba mbili, ni lazima uwe na uhakika na unayoyatarajia, na ya kwamba ipo siku hayo unayoyatarajia yatafanya nini? Yatakuja. Narudia, lazima uwe na uhakika na kile unachokiamini wewe kupitia huyo Mungu wako, ya kwamba ipo siku hiki ninachokiamini, iko saa, uko wakati, majira na wakati mtimilifu ambao Bwana atauleta, itakwenda kutimia. Haleluya, haleluya. Nisikilize, jambo la tatu, ni lazima kujua ya kuwa vitu unavyoviona Ukiwemo wewe, havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa lugha nyingine kwamba hakuna kitu unachokiona ambacho kilikuwepo. Maana yake kwamba kila unachokiona ujue hakikuwahi kuwepo ukiwepo wewe. Sijui kama mnanielewa ninachozungumza hapa, ya kwamba everything in this world kinachoishi uwe na uhakika hakijawahi kuwepo. Narudia kusema hivi, kila kitu unachokiona hapa duniani ukiwemo wewe haukuwahi kuwepo. Kwa lugha nyingine, kama hukuwahi kuwepo, kumbe kuna uwezekano wa vitu vingine ambavyo wewe unavifikiri kwenye knowledge yako, kwenye cognitive yako, kwenye maarifa yako, kwenye ufahamu wako, unachokiota kila siku ya kwamba siku moja utakuwa nacho, kuna uwezekano wa kukimiliki siku moja. Sema amen. Sema amen. Okay, nisikilize. Kama tumesema imani ni kuwa na uhakika, maana yake ni nini? Kwamba hata kwenda mbinguni tutakwenda kwa sababu tuna imani kwa Mungu Baba wa mbingu na nchi. Maana yake ni nini? Mbinguni kupo, lakini mimi mchungaji Sitta kwa macho ya nyama sijawahi kuiona mbingu. Ni kama ambavyo leo hii wewe unaota kila siku kwenye fikra zako na mawazo yako, unajua ya kwamba siku moja wewe ambaye hauna nyumba utalala kwenye nyumba ya kwako. Wewe ambaye hauna mke, ipo saa yaja kwenye akili zako, fikra zako, unaona hata jinsi alivyo mke wako, unawaimagine na watoto wako jinsi walivyo mahandsome, jinsi walivyo ma beautiful girl, unawaona kwenye ulimwengu wa roho, na siku moja watafanya nini? Watakuja. Punga mkono wako namna hii, na ikiwezekana mpige Yesu makofi tena. Jambo la nne, jifunze kutojikatia tamaa. Ndio maana ya delayed but not denied. Delayed but not denied. Delayed but not denied. Jifunze kutojikatia tamaa. Wacha nizungumze kidogo hapa. Dunia ya leo imejaa watu wengi, na watu ambao wanaishi kwenye dunia hii ni watu ambao ni wepesi kukata tamaa. Wakijaribu kidogo tu tayari anaanza kuhaha. Yaani amejaribu biashara fulani kidogo tu akaona haiendi, ile kuona haiendi tayari yeye anaona kwamba Mungu hayupo na yeye. Mwisho wa siku watu wengi wanaanza kuwaza Mungu hayupo, naona kama Mungu ameniacha. Nataka nikwambie hivi, Mungu hawezi kumwacha mwanadamu isipokuwa mwanadamu ndiye anayemwacha Mungu. Naomba kurudia ya kwamba Mungu hajawahi kukuacha wewe, ila wewe ndiye unayemwacha nani? Mungu. Hapa naweza nikazungumza kwa habari ya mtu mmoja kwenye Biblia yangu ambayo nimesoma kwenye kitabu cha Yohana. Inamzungumzia mtu aliyekuwa amelala miaka zaidi ya 38. Na kulikuwa na sehemu Biblia inasema ya kwamba wale wagonjwa wote waliopooza, waliokuwa hawezi kutembea, waliokuwa na kifafa, waliokuwa kwenye hali ngumu, walienda kulala mahali hapo wakisubiria birika liweze kuchemka maji, na mtu akiingia mmoja anafanya nini? Anapona. Nisikilize mtu wa Mungu nikueleze. Alikuwepo mtu mmoja mahali pale, siku nyingi amewekwa mahali pale, kama ambavyo wewe pengine umekuwa ukisubiria muujiza wako ama ukisubiria jambo lako litokee, lakini umeomba mara kwa mara haijawahi kutokea. Na kuna wakati umejiona sio mtu. Kwa mfano, kuna watu ambao pengine waliomba kazi mahali fulani, Ameapply huku na huku, miaka nenda rudi, hajawahi kuitwa hata kwenye interview. Nisikilize, sio wakati wa kukata tamaa. Huyu mtu alikuwa ameugua miaka zaidi ya 38. Maisha yake yamekuwa ni maisha ya kukaa hapo akisubiria saa ifike. Nisikilize, Biblia inazungumza alipokutwa na Yesu, maelezo yake alieleza hivi, anasema sina mtu. Sema sina mtu, sina mtu, sina mtu, sina mtu, sina mtu. Na wewe hiyo kauli umekuwa ukisema mara kwa mara, na mara nyingi unapokuwa mahali fulani unahitaji pengine haki yako. Kwa mfano umeenda mahakamani, wanakuja yule unayemshtaki pengine anaingia anaweka hela kidogo pale, mambo yanakwenda sivyo ndivyo, inapinda hapo, mambo yanaachwa hivyo. Ukirudi nyumbani unasema ni kwa sababu mimi sina nani, sina mtu. Lakini wakati mwingine hospitalini mara nyingi unakuta foleni kubwa, ukifika hapo unaanza kusema ni kwa sababu mimi sina nani, sina mtu. Wako watu wanyonge ambao wamepitia hatua hiyo, na wale ambao wana nafasi zao, na hii ni dhambi kubwa. Watu ambao wao wana watu kwenye taasisi mbalimbali, wakifika tu huwa wapangi hata foleni. Utasikia tu mtu anasema ingia moja kwa moja, na kama ukikuta watu hapo, wewe pita tu muulize sekretari au uliza fulani, alafu kisha ingia, utanikuta. Wanaobaki hapo wanasema ni kwa sababu sisi hatuna nani, hatuna mtu. Jioni ya leo, mtu wa Mungu, nataka nikwambie kwamba sio kwamba hauna mtu. Yuko Yesu mwana wa Daudi. Yuko mtu ambaye ni Yesu mwana wa Daudi aliyefika mahali pale akakuta hali sio nzuri. Miaka 38 sio michache, ni miaka mingi vibaya mno. Mtu amelala mahali pale, na inawezekana ndugu zake wameshachoka kumbeba, maana alikuwa amepooza, hawezi, ni mtu wa kujigeuza geuza tu. Na Biblia inazungumza alikosa mtu. Inawezekana kaka zake na ndugu zake walisema ya kwamba huyu tunasubiri afe, huyu ni wa kusubiria kufa tu, anatuhangaisha kila siku, tunampeleka mahali pale, hali yake sio nzuri, amelala mahali hapa. Ni kama ambavyo ukitaka kujua watu wanapitia hali ngumu, nenda kwa hospitali utaona. Ukiweza kuingia kule Mwanza, ingia pale Bugando, utawakuta watu wamelala, wengine wana mwaka mzima, wengine wana miaka zaidi ya 10, wazima lakini hawawezi kutembea, wengine hata kuongea hawezi kuongea, wengine hata kuzungumza hawezi. Niliwahi kushuhudia jambo hili na iliniuma roho. Dada mmoja alikuwa na mtoto wake wa kwanza, kijana wakamloga, wakampiga juju la maana, akachanganyikiwa, akawa haongei, akapelekwa kwa hospitali, amekaa mahali pale. Mtoto yule anakaa maisha ya ajabu, hawezi kula hata kidogo, anapumulia mitambo. Watu wakija kuangalia, wengine wanaingia siku ya kwanza, siku ya pili wanatoka. Lakini yule dada alikaa na mtoto wake, ikapita siku ya kwanza, siku ya pili, ilikuwa wiki, ikawa mwezi, hali ni ngumu, anapumulia mitambo. Na kwa sababu alikosa tu pesa kidogo ya kumsaidia mtoto wake, right, angelipata hela, na yeye alikuwa anadaiwa shilingi 400,000. Mimi niliongezea nikampa hela kidogo, nikaorganize watu wachache wawili watatu, wakawekeza kidogo. Sikuwa na uwezo wa kumsaidia zaidi ya hicho, lakini hakufikia kile kiwango. Mwisho wa siku yule mtoto akafa. Ni watoto wangapi ambao wako mahospitalini ambao wamefanana na huyu mtu aliyekaa miaka 38, ameteseka mahali pale, maisha yake ni magumu, na yeye anatambua ya kwamba hata ndugu zangu wameniacha, kaka zangu hawanihudumii tena, maana wao wamechoka pia. Ni binadamu kama binadamu. Miaka 38 unatembea na ugonjwa, sio jambo jepesi. Ni kama wewe ambavyo umebeba uzito ndani ya moyo wako, yako mambo mazito, una majanga, na tukikwambia ya kwamba njoo kwa Yesu aliyekufa msalabani anaweza kuokoa, wewe mwingine hautaki kutuelewa. Jioni ya leo unayenisikiliza na kunitazama, uliyefika kwenye hekalu hili, nataka nikwambie ya kwamba yuko Yesu Aliyemuuliza yule mgonjwa wa miaka 38 akamwambia unataka kuwa mzima? Yeye akaanza maelezo, akasema ni kwa sababu sina mtu. Ni mara ngapi umesema una mtu? Ulipoenda kwenye interview, wale watoto wa mabosi walipokelewa. Ulipoenda mahali fulani, ulionekana umechoka, wenye suti zao waliingia moja kwa moja. Na jamii ya leo inawaangalia watu sura, haiangalii kusaidia watu. Jioni ya leo nataka nikwambie wewe unayenisikiliza, uliyepitia matatizo, lakini inawezekana pia unawasababisha watu wengine wapite kwenye matatizo. Sauti hii inakuita, ni sauti ya kinabii. Wacha mara moja, njoo kwa Yesu uwasaidie watu walio kwenye shida, waliolala chini miaka, wenye matatizo. Na wewe unayekula rushwa kwa ajili ya watu wadogo, watu wasiokuwa na hatia, acha mara moja. Saa ya Bwana yaja ambayo inakuja. Bwana anakuja kuhukumu, naye anazungumza, anasema, tazama naja upesi kuhukumu ulimwengu kwa waliofanya maovu, nitawatengua watakaa watakatifu mkono wa kuume, na wale wenye waovu watakaa mkono wa kushoto. Ndipo ile hali ya kilio na kusaga meno itafika kwa ajili ya wazalimu. Lakini una heri wewe ambaye unamtafuta Bwana kwa machozi na kwa gharama. Nisikilize mtu wa Mungu, nikwambie, inawezekana hauna mtu kama huyu ndugu anasema sina mtu. Malaika anaposhuka mmoja anaingia anaruka, maana yake kwamba mimi sina nguvu hata za kujiingiza mahali pale. Ni kama wewe umetembea na makaratasi, umeajiriwa, lakini hata hiyo ajira hauifaidi kwa sababu kwenye hiyo ofisi hauna mtu. Mabosi wanakunyanyasa, wanakuambia maneno mabaya na magumu. Ukifanya kazi hata per diem za kwako ulipi, na umefanya kwa nguvu, lakini wao wakikaa vikao vya dharura wanalipana posho nzuri, wanapeana na payroll nzuri, lakini sio kwa mtu mnyonge. Machozi yanawatoka watu wa Mungu. Jioni ya leo bado liko tumaini kwa Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Alipofika mahali pale akamwangalia yule mgonjwa, akamuuliza, unataka kuwa mzima? Kwa sababu ya uchungu wa kibinadamu, hata ungekuwa ni wewe ungeeleza zaidi. Anaanza kusema ni kwa sababu sina mtu, kila maji yakitibuliwa sina mtu. Mimi nikitaka kwenda benki kufanya kazi benki, nimequalify, vyeti ninavyo na interview inanihusu, lakini kwa sababu wako mabosi humo wana watoto wao, wengine walifeli, wanawaita wanawaingiza. Mungu hapendi. Na mimi nimesimama hapa kusema ya kwamba Mungu wetu ni wa haki kwa watu walio na haki. Mungu wetu ni wa amani kwa watu wenye amani. Simama na Bwana, simama na Bwana, simama na Bwana. Kama huyu Bwana ambaye alilala miaka mingi, miaka 38, alipokutwa na Yesu, wakati ukafika akaambiwa simama kwa jina la Yesu. Wewe uliokaza kozi, uliokaa, uliokosea, ulioachwa, leo hii Yesu anasema na wewe, simama nenda tena, simama nenda tena. Uliyekosa kazi usikatae tamaa, simama imara, Yesu atakupa kazi. Kuna watu wanapitia maisha magumu, sio kwa sababu ya kwao, ni kwa sababu hawana watu. Watu wanapeana nafasi tu, wengine wanawanyima watu hata mishahara, posho, Sina mtu. Anazungumza huyu ndugu, hana mtu kweli. Lakini mwanaume alipofika mahali pale akasema no, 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 yatosha. Amwambia yatosha, umelia vya kutosha, miaka 38 yatosha, simama, ondoka. Nguvu ya Yesu ikifika mahali, yeye yupo kila siku. Kwa wataalamu wanasema Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Yeye yupo kila mahali, yupo kila saa. Na wataalamu wa mambo wanasema ni omnipresence, ni omniscience, ni everywhere. Mungu yupo. Ukiwa kwenye gari la kawaida, Mungu anakuwa na wewe. Ukiwa kwenye nyumba, Mungu anakuwa na wewe. Ukiwa unatembea kwa miguu, bado Mungu yuko na wewe. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Mtu mmoja aseme amen. Wa pili aseme amen. Watatu aseme amen. Wako wapi washindi wangempigia Yesu? Sema Yesu mwana wa Daudi, na mimi unirehemu, na mimi unirehemu, nivushe hapa, njoo mtu wangu. Hata wanadamu akikataa, wewe Yesu upo. Maana wanadamu wanaweza kufa, lakini wewe Yesu hauwezi kufa tena. Ungemshukuru Mungu kwa makofi mengi mengi. Haleluya, haleluya. Na mtu mmoja aseme amen, wa pili aongeze kusema amen, na watu wote waseme amen. Wacha nimalizie kwenye kitabu cha Nyakati wa Pili. Niombe niwekee hapo display kidogo. Nataka nizungumze na hiyo Nyakati wa Pili 7. Mambo ya kuzingatia, mambo ya kufanya sisi kama Wakristo ili Mungu atusaidie. Inasema nini? Inasema hivi, naomba tusome wote hapo. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Piga Yesu makofi. Kwenye hiyo sentensi yako mambo manne yanayompasa mwanadamu kuyafanya. Lakini ukisoma tena kwenda mbele kidogo, yako mambo manne ambayo Mungu atayafanya kwa mwanadamu aliyeyazingatia. Mangapi? Manne. Iko hapo. Naomba tusome hiyo kwenye 10 na ngapi hiyo? 15. Nasema nini? Twende. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Hebu irudie tena, hawajasikia. Haijasema kule, imesema. Turudie, twende tena. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Kuna watu wana matatizo gani? Mbona hamshangilia hata mpigi makofi? Mmedhulumiwa nini? Hebu rudia tena. Rudia hiyo sehemu. Mungu anasema nini? Kwa sauti. Yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Makofi kwa Bwana. Maana yake ni nini? Kwamba nisikilize sasa. Hapa yapo mambo manne wewe unapaswa uyafanye. La kwanza, kunyenyekea. Mwambie jirani yako lazima uwe mnyenyekevu kwa Bwana. Lazima unyenyekee kwa Bwana. Mwambie jambo la pili, omba. Omba. Usiache kuomba. Jambo la tatu, tafuta uso wa Mungu. Tafuta uso wa nani? Jambo la nne? La nne, kuacha njia nini? Mbaya. Ndipo Mungu atatuambia ya kwamba tukizingatia hayo atasikia Kutoka mbinguni. Cha pili, nitasamehe maovu yao. Tatu, nitaponya nchi yao. Nitaponya nchi yao. Nitaponya nchi yao. Na namba 4, macho yangu yatafunguliwa na masikio yangu. Maana kwamba macho ya Mungu tukifanya hayo yatatuangalia kwa jicho la pekee. Mungu atasema, oh, hapa wanapoomba hawa watoto wangu, oh, nimewacheleweshea, lakini saa imefika, kwa sababu wameomba vizuri, wamenililia mno, wamezungumza na mimi kila siku. Kuja hapa asubuhi na jioni si mchezo bwana. Kuna watu saa hizi wengine wamelala tu, kuanzia sasa wako usingizini, wengine wamekaa mahali fulani, lakini wewe umekuja hapa kumwambia nani? Mungu. Mungu hatakuacha kama ulivyo. Nasema tena, Mungu hatakuacha kama ulivyo. Haleluya. Kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7, neno linasema, hebu iweke, twende wote. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Rudia tena huo mstari kwa furaha kabisa. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Cha kwanza fanya nini? Nyenyekea. Ukishanyenyekea chini ya mkono huo wa Bwana, Biblia inazungumza na kusema ya kwamba Bwana atashuka, Bwana atakuja, atatujibu kwa wakati wake. Maana kwamba unaweza ukajikuta umesinzia, uko kwenye usingizi mzito, na ghafla unaambiwa, mwanangu, wewe nimekuchagua kwenda mbele zaidi. Mambo yanaanza kukaa kwenye mkao wa kutoka. Wako watu wa Mungu mahali hapa wangemshangilia Yesu kwa makofi mengi mengi. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu, kwenye maisha ya kwako kila siku, fanya wema kwa watu wengine pia, kwa sababu kadri unavyomtendea huyu ndivyo unavyojitendea wewe. Nimalize kwa kuleta habari hii ndogo. Mama mmoja mahali fulani, yeye alikuwa na watoto na walikuwa wanasoma, lakini akawepo pia mama mmoja aliyekuwa ameugua kichaa. Sema kichaa. Yule mama kichaa akawa anaimba, anapita mtaani anaimba wimbo. Anaimba wimbo namna hii, nisikilize kwa makini. Anasema maneno haya: ukitenda wema unajitendea mwenyewe, ukitenda ubaya unajitendea mwenyewe. Ndio ilikuwa sala yake na wimbo wake kila siku. Alipokuwa akipita mtaa kwa mtaa anaimba huo wimbo. Yule mama mwenye watoto akakasirika, akasema huyu kichaa anatuharibia watoto, kwa sababu unafahamu na wewe unafahamu watoto jinsi wanavyowapenda watu wenye shamla shamla, si ndio? Si ndio? Yaani watoto walikuwa wanamfurahia kwa sababu ya wimbo. Ukitenda wema unajitendea mwenyewe, ukitenda ubaya unajitendea mwenyewe, ukitenda wema unajitendea mwenyewe, ukitenda ubaya unajitendea mwenyewe. Mama akasema huyu mama nitamuondoa. Akaenda akanunua sumu, kanunua na mkate, akauwekea hiyo sumu. Yule mama akatokea kwenye huo mtaa wa kwao anaimba huo wimbo wake. Maana alipenda kwenda mahali pale kwa sababu yule mama alikuwa na watoto wa kutosha. Anaendelea kuimba huo wimbo wake, ukitenda wema unajitendea mwenyewe, ukitenda ubaya unajitendea mwenyewe. Nisikilize mtu wa Mungu. Yule mama aliyekusudia kumua yule kichaa akampa ule mkate, akamwambia nenda ukale. Yule mama akaubeba kama ulivyo mzima mzima, anaendelea kuimba, ukitenda wema unajitendea mwenyewe, ukitenda ubaya unajitendea mwenyewe. Ghafla akakutana na watoto wa yule mama wanatoka shule, wakaungana naye kuimba wimbo, ukitenda wema unajitendea mwenyewe, ukitenda wema unajitendea mwenyewe. Akawaambia watoto njoni, kaeni mle hapa. Akawaachia ule mkate, wakaanza kula, yeye akaondoka zake. Na wimbo wako, ukitenda wema unajitendea mwenyewe.
Watoto wakafurahi, wameshiba mkate safi. Wanarudi nyumbani wanafurahi, mama anawauliza vipi? Mambo yakoje wanangu shule? Nzuri sana. Mbona mnafurahi hivi? Yaani acha tu mama, yaani tumekutana yule mama, ukitenda wema unajitendea mwenyewe, ukitenda ubaya akatupa mkate tukala. Mnasema? Ghafla yule mama akaanguka. Ukitenda wema unajitendea mwenyewe, tenda ubaya unajitendea mwenyewe. Ghafla wale watoto matumbo yakawa naumwa, wakaanguka. Ndio kifo kimefika kwenye nyumba nzima. Nikuulize wewe, mara ngapi unawatendea ubaya wenzako? Na mara ngapi unatenda wema kwa wenzako? Ukitenda wema unajitendea mwenyewe. Mwambie jirani yako. Ukitenda ubaya unajitendea mwenyewe. Alafu simama kwa miguu yako. Ukitenda wema unajitendea mwenyewe. Tenda ubaya unajitendea mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Wangapi ambao tuko pamoja mpaka wakati huu? Lakini usisahau, kilichocheleweshwa kimecheleweshwa tu. Yesu wetu yuko, anacho na anakileta kwa wakati wake. Ipo saa wataulizana hapa kwamba wewe si ndo nilikuwa nakuona morning glory na evening glory? Ndio. Si wewe ndio umepaki pale hii ndinga hii? Ni mimi. Imekuwaje? Unamwambia hata mimi sijui. Mungu amenitendea. Yule ambaye pengine anatamani kuwa na mme wake ama mke wake. Nilitamani kuendeleza hapo formula, kila kitu ni formula. Hata kumpata mke au mme lazima utumie ile formula ya imani. Na kuna mambo zaidi ya matano zinaitwa A jumlisha B jumlisha C jumlisha D jumlisha E jumlisha F. Lazima hayo mambo yazingatie. Kwa neema ya Mungu nikiweza kesho naweza nikaieleza kidogo kwamba mtu anayetaka aolewe au aoe, hiyo anaizingatia vipi? Kwa sababu hapa mara nyingi tuliopo na wanaohudhuria sana ni vijana, na nikiangalia hivi asilimia kubwa ni vijana. Lakini vile vile kuishi humo, kwa sababu kuishi kwenye ndoa pia ni mtihani. Kwa sababu kumbuka, yule unayekuwa naye amekulia kwao na wewe umekulia kwenu. Kwa kuna maroho ya kwenu na yeye ana maroho ya kwao, kuna tabia za kwao na wewe una tabia za kwenu. Sasa namna gani mnaweza mkafanya collaboration ili muishi pamoja? Haleluya. Baada ya wimbo huu nitaomba na watu wachache ambao wanajua wamefika wakati mgumu, wamekata tamaa, na wengine wamekatishwa tamaa na ndugu zao wa karibu, wamefika kusema sina mtu. Na wewe unayenifuatilia na kunisikiliza hapo, ikiwa uko kwenye gari, weka pembeni, kwa sababu tunataka kuingia kuomba. Na wewe ambaye pengine uko kwenye usafiri, endelea kusikiliza, na unaweza ukafunika macho mahali ulipo. Tazama,
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
ikiwezekana funika macho yako. Yes, yes.
Je, kuna neno gumu lolote
Na wakati huo wimbo ukiwa unaendelea, sogea mbele hapa.
usilo
Wewe unafahamu.
liweza?
Karibu, njoo mbele.
Tazama, wewe Mungu wa wote,
Wote.
nauliza, je, kuna neno Kuna neno. Wewe Baba wa mbinguni, wewe Baba wa mbinguni, je, kuna neno, kuna neno kati yetu Bwana, kati yetu mfalme wa wafalme? Twauliza, je, kuna neno gani? Kuna neno gani? Kuna neno gani? Mungu mwenye nguvu, wewe usilo. Je, kuna neno? Kuna neno. Tunajua unaweza mambo yote, unaweza kututua mizigo. Ndo maana tuko mahali hapa, kwa sababu hakuna neno linalokushinda Bwana. Hakuna neno gumu kwako usilo.
Funika macho yako kisha nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, uliyemponya yule mtu aliyekuwa amelala miaka mingi, miaka 38, ambayo kwake ilikuwa imeshindikana, na alikuwa hana mtu, na alitambua kwamba hana mtu, lakini wakati wako ulipofika, wewe Yesu ulifanyika kuwa mtu. Na mimi jioni ya leo naomba ufanyike kuwa mtu katikati ya maisha yangu, katikati ya ndoa yangu, katikati ya biashara yangu, katikati ya kazi yangu, katikati ya familia yangu, katikati ya ukoo wangu. Fanyika mtu Bwana. Leo hii ninakataa manuizo ya kila aina, mambo ya shetani, manguvu ya giza, maneno niliyosemewa, maneno ya kukataliwa na ndugu na jamaa na marafiki wa kwangu, na ikiwa nimetupiwa mapepo, majini mahaba, majini ya ovyo yanayonikawiza kuifikia hatima ya maisha yangu, ninajua imecheleweshwa na wanadamu pekee, lakini wewe Bwana haucheleweshi. Lakini Bwana wewe unalipa. Wakati ukifika, ninaomba unilipie madeni ya kwangu, madeni ya kwangu, hali ninayopitia Bwana unilipie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Shetani na maajenti wako, achia mwili wangu, iwe ni magonjwa ya kurithi, iwe ni pumu, iwe ni malaria iliyo sugu, iwe ni ukimwi, magonjwa ya ovyo, toka niachie. Magonjwa ya kansa, toka niachie, toka niachie, toka niachie. Magonjwa ya ukoo, toka. Fire, fire, fire! Moto, moto, ungua, ungua. Mauvimbe ya kila aina, toka. Magonjwa nyemelezi, toka. Achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu shuka, uje unisaidie. Shuka Bwana, shuka Bwana. Ita Yesu, Yesu, njoo, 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 niokoe, nisaidie kwenye hii adha, Hii hali imenichosha, roho ya umaskini imenichosha. Toka, toka, niachie. Roho ya kujikataa, roho ya kukata tamaa, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninapeleka moto, ninapeleka moto kwenye hiyo tatizo nililo nalo jioni ya leo. Ewe tatizo, una masikio, ninajua unasikia. Toka niachie, toka niachie, toka niachie, toka niachie, toka niachie, toka, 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 mpaka kule kwenye TV, toka kwenye redio, toka, achia, toka, achia, toka, toka, toka kwenye YouTube, toka, pigwa, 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 pigwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunapeleka moto, tunapeleka moto kwenye matatizo yote ya kila aina, ya kutengenezwa, ya hali ya hewa, toka, achia. Yes, endelea kusukuma maombi, peleka maombi, sukuma maombi, sukuma maombi, peleka. Wewe ndio unajua umekataliwa wapi, ni mangapi yanayokupitisha, unapitia magumu kiasi gani. Yesu yuko mahali hapa jioni ya leo na wakati huu, hata ukiwa kwenye redio, endelea kung'ang'ana, sukuma maombi, sukuma maombi, sukuma maombi, sukuma maombi, usiache, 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 usiache. Ipo nguvu ya Mungu. Mungu anapita, Mungu anapita, Mungu anapita kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, achia, toka, achia maroho ya kichawi, funguka kwa damu ya Yesu. Pigwa, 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 pigwa kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Pigwa, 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 pigwa. Endelea kusukuma maombi. Naona watu wanafunguliwa hapa, ninaona watu wanavushwa, ninaona nguvu ya Mungu inatembea, nguvu ya mwana kondoo, nguvu ya Bwana, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka ja. Yes, Lord. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Hakuna Mungu mwingine mwenye uwezo kama wewe. Neema ni ya kwako, wema ni wa kwako, fadhili ni za kwako kila siku na kila saa. Bwana, uliweza kuwavusha watu mbalimbali. Tumesoma maandiko yako matakatifu. Uliweza kumsaidia yule mama aliyetokwa na damu, damu ya miaka nenda rudi, lakini ulimsaidia na huyo ndugu, yule mtu aliyekuwa amelala miaka 38. Bwana ulimvusha, Bwana ulimsaidia, Bwana ulimsaidia. Na hata sisi Bwana tunastahili, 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 tunastahili kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu yako Yesu, damu ya Kalvari, damu ya thamani ilikuja kwa ajili yetu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninasema asante kwa wema wako. Tutakapoondoka mahali hapa, Bwana, uende pamoja nasi kila siku na kila saa, tembea pamoja nasi. Nguvu yako ya uweza na mamlaka yaende pamoja nasi. Tutakapoondoka mahali hapa, Bwana, uwe pamoja nasi katika magari na kufika nyumbani kwetu. Asante kwa ajili ya shukrani na sadaka tunazokuletea wakati una saizi. Mungu uzitakabali, uzibariki katika jina la Yesu. Amen. Amen. Piga Yesu makofi mengi mengi. Piga makofi, piga makofi. Simameni nyinyi ambao mmesimama hapa ili muweze kupokea baraka za Bwana, na baada ya hapo mtolee Mungu shukrani zenu, na baada ya hapo Mwenende nyumbani kwa amani na kwa furaha. Amini imeshakuwa, na lazima tutaendelea kupata ushuhuda kwa watu mbalimbali kwamba Mungu aliwavusha. Na Mungu wa mbingu na nchi akubariki mno. Na kesho asubuhi tutakuwepo hapa, tunakukaribisha sana. Na jioni tutaendelea kuwepo mahali hapa kesho kama ambavyo mwinjilisti ameshakwisha kutangaza, usikose.
Pokeeni baraka za Mungu ninyi nyote mnaoishi na kumtegemea yeye katika maisha yenu ya siku kwa siku. Yeye ni Mungu aliyemleta tena kwa upya mchungaji mwema Yesu Kristo kutoka kwa wafu ili aukamilishe ukombozi wetu, na baraka za Mungu wetu zikae na ninyi. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani yake. Ukawe heri na mbarikiwa. Na Mungu wa amani akubariki uingiapo na utokapo, tangu sasa na hata milele. Na baraka hizi ni kwa utatu wa Mungu, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na tuenende kwa amani ya Kristo Bwana wetu. Amen.
Nakombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, kombolewa. Kombolewa, kombolewa, na kombolewa, damu yake. Nimekombolewa na Bwana, nimekombolewa, nimekombolewa naye aliye nimekuwa, nimekombolewa,